Bana, leo Zuchu ameamua kufanya jambo la pekee sana. Unajua kuna video moja ambayo ilisambaa sana mwezi wa 9, mwezi wa 10 hapa. Na video hii ilimuonesha Mama Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz pale anapika chakula kizuri kabisa. Ilikuwa ni jioni jioni hivi, na siku hiyo hiyo Zuchu alikuwepo hapo hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini hakuwepo jikoni.
Mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi.
Yeye alikuwepo gym anafanya mazoezi, na uzuri wa Zuchu kila sehemu ambayo anafanya mazoezi na vitu kama hivyo, basi huwa anapendelea sana kujirekodi na vitu kama hivyo.
Naomba
Sasa Watanzania walishangazwa sana kwamba mama mkwe yuko jikoni anapika chakula huku mkwe yupo kufanya mazoezi. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana walimsihi sana Zuchu na kumwambia kwamba Zuchu, pengine unaweza ukakosa kabisa ndoa, kwa sababu inawezekanaje ukamwacha mkwe wako akakupikia jikoni alafu wewe uko busy kabisa huku unajisnap na unafanya mazoezi na vitu kama hivyo. Hivyo hiyo ni tabia ambayo watu wengi hakupendezwa na kitendo hiko ambacho Zuchu amekifanya. Sasa bana, kuna hili hapa jambo limetokea siku ya leo na asilimia kubwa ya mashabiki wa Zuchu wameshangazwa sana na kitendo hiki ambacho Zuchu amekifanya. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanamfuatilia Zuchu wanahisi kwamba pengine Zuchu sio mtu wa kupika sana, Zuchu hajui kupika, na hili ni jambo ambalo limeongelewa sana kuanzia mwaka jana mwaka juzi hapa kwamba Zuchu mara nyingi sana hata akipika chakula chake kinakuwa ni kama hakina mvuto hivyo. Hivyo watu wengi wakawa wanamwambia Zuchu kwamba hujui kupika, hujui kufanya vile na hivi.
mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi.
Sasa leo hii Zuchu amesema subilieni niwaoneshe vizuri kabisa namna ambavyo najua maanjumati.
Naomba hili sukari, chumvi, karki,
Leo hii Zuchu ameweka jiko la gesi hapa pembeni la mtungi mdogo kabisa wa 25,000 ule anatumia Zuchu, na ameweka hapa chini pembeni, na anaishi maisha ya kawaida sana.
custard ndo hatuna, si muhimu lakini.
Uzuri wa Zuchu ni mtu ambaye anaishi maisha ya kawaida sana.
Kumuonesha Malkia sukari jamani, niombeeni manake huyu Malkia.
Sasa hapa anatuonesha namna ambavyo anaandaa maanjumati yake.
Aya, onja sukari.
Hadi sasa hivi nimejaribu sana kutafakari na kuchunguza chakula hiki ambacho Zuchu anapika hapa, lakini bado sijapata jibu, sijajua hapa alikuwa anapika nini.
Mimi naiona hii. Sawa sawa, niongeze chumvi.
Lakini moja kwa moja nilichogundua kwamba Zuchu ameamua kuanza kuingia jikoni na kuandaa maanjumati, na hapa anapika vizuri kabisa, na ukiangalia kitu hapa ambacho anatengeneza ni kizuri sana, japokuwa bado sijajua ni nini haswa ambacho alikuwa anatengeneza.
Pole.
Sijajua ni kande hizi au vipi, lakini Zuchu ameonyesha ufundi wake jikoni kwa mara ya kwanza kabisa, na anawaambia Tanzania kwamba yeye kupika anajua vizuri tu, lakini ni ile hali tu kwamba pengine apendelei sana kukaa jikoni na vitu kama hivyo. Lakini moja kwa moja leo hii ameonyesha Watanzania vizuri kwamba anajua kupika. Bana, hebu tukutane hapo chini na uweze ukaniambia kama unahisi kweli Zuchu na yeye ni fundi moja kwa moja kwenye masuala haya ya mapishi.
Mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi.
Asante sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.
Mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi. Naomba hili sukari, chumvi, karki, custard ndo hatuna, si muhimu lakini. Kumuonesha Malkia sukari jamani, niombeeni manake huyu Malkia. Aya, onja sukari. Mimi naiona hii. Pole. Sawa sawa, niongeze chumvi.
Usiongeze kwanza. Chumvi tu jabia.
Pole. Final product. Mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi. Naomba hili.
Sukari, chumvi, kariki, custard ndo hatuna, si muhimu lakini. Kumuonesha malkia sukari jamani, niombeeni manake huyu malkia. Aya, onja sukari. Mimi naiona nini? Pole. Sawa sawa, niongeze chumvi.
Usiongeze kwanza. Chumvi tu sheria.
Pole. Final product. Product. Mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi. Naomba hili sukari, chumvi, kariki, custard ndo hatuna, si muhimu lakini. Kumuonesha malkia sukari jamani, niombeeni manake huyu malkia. Aya, onja sukari. Mimi naiona nini? Pole. Sawa sawa, niongeze chumvi.
Usiongeze kwanza. Chumvi tu sheria.
Pole. Final product. Product. Mpishi wa vipopoo leo ni Zuhura Othman Sudi. Naomba hili sukari, chumvi, kariki, custard ndo hatuna, si muhimu lakini. Kumuonesha malkia sukari jamani, niombeeni manake huyu malkia. Aya, onja sukari. Mimi naiona nini? Pole. Sawa sawa, niongeze chumvi.
Usiongeze kwanza. Chumvi tu sheria.
Pole. Final product. Product.